POLYANSKY anasema kuna hatari ya kuzuka mapigano ya moja kwa moja kati ya Russia na NATO. Naibu mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesema, tumetahadharisha mara kadhaa na kila wakati kwamba hali ni ya hatari mno na kuna hatari ya kutokea mapigano ya moja kwa moja kati ya Russia na NATO. Hadi sasa shirika la kijeshi la NATO na waungaji mkono wengine wa Ukraine wa kimagharibi wameshatuma zaidi ya dola bilioni 160 za msaada wa kijeshi na silaha kwa nchi hiyo, na wamelazimika kupokea mamilioni ya wakimbizi na waathiriwa wa vita wa Ukraine katika nchi zao. Akizungumza katika majadiliano ya mubashara na watumiaji wa mtandao wa kijamii wa X, zamani wa Twitter, kuhusiana na taarifa za mwandishi wa habari maarufu Tucker Carlson alizungumzia uwezekano wa mapigano ya kijeshi kati ya Marekani na Russia, Dmitry POLYANSKY amesema hatua za hujuma za Marekani zinaweza hatimaye kusababisha makabiliano ya moja kwa moja baina ya Russia na NATO. POLYANSKY amebainisha kuwa kwa miaka mingi Marekani inajulikana kama mchochezi na mwashaji mkubwa wa moto wa vita. Mwanadiplomasia huyo wa Russia ameendelea kueleza kwamba NATO imejiingiza mno katika vita vya Ukraine na hakuna uhakika kama mbali na silaha na vifaa, nchi za magharibi hazitumi majeshi yao huko Ukraine na kushiriki katika operesheni maalum. Vita vya Ukraine vilianza kutokana na nchi za magharibi kutozingatia matakwa ya kiusalama ya Moscow na upanuzi wa vikosi vya NATO hadi karibu na mipaka ya Russia. Kwingineko, inaeleza kwamba Urusi imeharibu boti la Ukraine katika jaribio la shambulizi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mapema vikosi vyake vimeharibu boti la Ukraine ambalo halikuwa na rubani lililotumika katika jaribio la kushambulia daraja linalounganisha rasi ya Crimea na eneo bara la Urusi. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Telegram, wizara hiyo imesema kuwa hapo Ijumaa jaribio lilifanywa na serikali ya Kiev la shambulizi la kigaidi kwa kutumia boti iliyopakiwa nusu na isiyokuwa na rubani. Inasemekana kuwa boti hilo liligunduliwa na kuharibiwa kwa wakati katika pwani ya Bahari Nyeusi. Hakukuwa na tamko la haraka kutoka kwa maafisa wa Ukraine ambao kwa kawaida husema machache ama kukaa kimya kuhusu mashambulizi dhidi ya malengo ya Urusi. Ukraine pia husema kuwa uharibifu wa miundombinu ya Urusi ni muhimu kwa juhudi za vita za nchi hiyo. Sasa tutazame juu ya umuhimu kujiunga jumuiya ya Asia na juhudi za kutumia sarafu za kieneo badala ya dola. Kufuatia kutiwa saini makubaliano ya kifedha kati ya Indonesia, Malaysia na Thailand, sarafu za ndani za nchi hizo sasa zitaanza kutumika katika masoko ya biashara ya Jumuiya ya Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN. Magavana wa benki kuu za Indonesia, Malaysia na Thailand wakiwa pembezoni mwa kikao cha mawaziri wa fedha wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Kusini Mashariki mwa Asia huko Jakarta, mji mkuu wa Indonesia, wametia saini makubaliano ya kuanza kutumika rasmi na kivitendo sarafu za nchi zao katika mabadilishano ya kibiashara na hivyo kufutilia mbali matumizi ya dola ya Marekani katika masoko ya kibiashara ya jumuiya hiyo. Indonesia ambayo kwa sasa inashikilia wenyekiti wa zamu wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, imeanzisha mfumo wa ushirikiano wa LCT na nchi wanachama wa ASEAN. Mkataba wa LCT ulitiwa saini kati ya nchi 10 wanachama wa jumuiya ya nchi za ASEAN na China, Japan, Korea Kusini kwa ajili ya kupanua ushirikiano wa kifedha wa kieneo. Moja vifungu muhimu vya mkataba huo ni kukuza matumizi ya sarafu za ndani na kupunguza utegemezi wa dola ya Marekani. Kuhusiana na hilo, Bima Yudhistira, mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya uchumi na sheria cha Indonesia, ambaye pia ni mtaalamu mashuhuri wa masuala ya kiuchumi wa nchi hiyo, anaamini kuwa wenyekiti wa kiduru wa Jakarta katika Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN mwaka huu 2023 ni fursa nzuri ya kukuza matumizi ya fedha za kitaifa katika miamala ya kibiashara ndani ya mfumo wa makubaliano ya LCT. Kabla ya hapo, jumuiya nyingine muhimu kama vile Euro-Russia, shirika la ushirikiano la Shanghai na BRICS zimesisitiza azma yao ya kuondoa dola katika miamala ya biashara kieneo. Nchi kadhaa za Amerika Kusini na Kati pia zimekuwa zikifanya juhudi za kufutilia mbali matumizi ya dola katika miamala yao ya kibiashara. Kupanuliwa ushirikiano na nchi mpya kunatajwa kuwa moja mipango muhimu zaidi ya serikali ya Indonesia wakati huo wenyekiti wa nchi hiyo katika jumuiya ya ASEAN, kwa kuzingatia juhudi maradufu zinazofanywa na nchi tofauti duniani kwa lengo la kuondoa dola Marekani katika shughuli za biashara za kieneo. Weledi wengi wa mambo wanaamini kwamba kufuatia kusainiwa makubaliano ya hivi karibuni ya kuondoa dola Marekani katika mabadilishano ya kibiashara ya kikanda, Suala hilo litaimarisha haraka matumizi ya sarafu za kieneo katika mzunguko mpana wa mabadilishano ya biashara na nchi wanachama wa jumuiya ya ASEAN. Wakuu wa nchi 10 wanachama wa jumuiya ya ASEAN hivi karibuni walizindua mfumo wa malipo ya kielektroniki mpakani kwa kutumia sarafu zao za kieneo. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa karibuni na shirika la fedha la kimataifa IMF, kufuatia kupitishwa na nchi nyingi za dunia mipango ya kuondoa dola katika mizunguko ya kifedha, hisa ya dola katika hifadhi za fedha za kigeni ulimwenguni ilipungua kutoka asilimia 71 mwaka 2000 hadi asilimia 58 mwaka uliopita wa 2022. Tafiti zinaonyesha kuwa utekelezaji wa mkakati wa kuondoa dola katika miamala ya kieneo na kimataifa unahitaji mlolongo wa usambazaji fedha kimataifa. Iwapo nchi nyingi zitageukia matumizi ya sarafu za ndani badala ya dola na euro katika biashara zao, bila shaka matokeo chanya ya suala hilo yatazinufaisha nchi wanachama wa jumuiya za kieneo zinazopinga siasa za kujitanua na za upande mmoja za Marekani, ikiwemo jumuiya ya ASEAN. Machapisho ya takwimu za shirika la fedha la kimataifa pia yanaonyesha kuwa uchumi wa Marekani unakabiliwa na hatari kubwa kutokana na kuondolewa dola katika shughuli za kibiashara za nchi mbalimbali duniani. Ni dhahiri kwamba kuendelea mchakato huo kutasababisha uharibifu wa kimsingi katika uchumi wa Marekani na hivyo kutayarisha mazingira ya kuporomoka uchumi wa nchi hiyo ya kibeberu ulimwenguni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Moscow ina wasiwasi na tabia ya wawakilishi wa Marekani, Uingereza na Ufaransa kutumia vibaya mamlaka yao katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na linapokuja suala la juhudi za kulinda amani. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema baada ya baraza hilo kupitisha azimio la kuongeza muda wa Umoja wa Mataifa jeshi la mpito nchini Lebanon. Kwa mara ya kwanza waraka huo haukupitishwa kwa kauli moja, kwani Urusi na Uchina zilijizuia kupiga kura ya pendekezo lililotayarishwa na Ufaransa. Msimamizi asiye rasmi wa ripoti hiyo, wizara hiyo ilisema katika taarifa yake, uamuzi huu ulitokana na ukweli kwamba hati ya mwisho ilishindwa kuakisi maafikiano ambayo yangezingatia nafasi na maoni ya Lebanon kama nchi yenye jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa katika eneo lake. Kwa ujumla, tabia ya jumla ya wawakilishi wa Troika ya Magharibi katika eneo la UNSC, Marekani, Ufaransa na Uingereza kutumia vibaya mamlaka yao kwa waangalizi wasio rasmi wa ripoti ili kukuza maoni yao ya kisiasa pamoja na katika uwanja wa ulinzi wa amani ni sababu ya wasiwasi, ilisema taarifa hiyo. Kwingineko, utawala wa Marekani utajumuisha duru za uranium zilizopungua katika mfuko mpya wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ambao unatazamiwa kuzinduliwa wiki ijayo, Reuters imeripoti kinukuu vyanzo vyake. Kulingana na shirika la habari, mabomu hayo yanaweza kurushwa kutoka kwenye vifaru vya Abrams vya Marekani ambavyo kulingana na mtu anayefahamu suala hilo vinatarajiwa kuwasilishwa Ukraine katika wiki zijazo. Marekani inatarajia kwamba mabomu ya uranium yaliyopungua yataruhusu vikosi vya kijeshi vya Ukraine kupambana na vifaru vya virusi kwa ufanisi zaidi. Msaada huo utakuwa na thamani ya kati ya dola milioni 240 na dola milioni 374, chombo cha habari kilisema kikimnukuu afisa wa Marekani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Hapa tunakupa ukweli bila kupepesa jicho wala kutikisa sikio. Kwingineko, msemaji kundi la vita mashariki Oleg Chekhov amekiambia kituo cha udhibiti wa ndege zisizo na rubani za Ukraine kilichoko kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk, mizinga rocket iligonga kituo cha amri cha vitengo vya ulinzi wa eneo la Kiukraine katika eneo la magharibi mwa Vremevka, ngome yenye kituo cha mawasiliano cha satellite karibu na Novodarovka na kituo cha udhibiti wa anga za Kiukraine zisizo na rubani kaskazini mwa Vladimirovka, alisema. Vikosi vya mbele vya kikundi cha vita pia vilimpiga adui ili kuzuia shughuli zake za kukera, na ndege ziligonga vikundi vya wafanyakazi katika maeneo ya Staromayovskoye, Orozahnoe, Novomihailovka na kaskazini mwa Vladimirovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Anasema wakati wa mapambano, mtambo wa hoza ya kukokotwa D-30 iliharibiwa katika eneo la kaskazini mwa Novodonetskoye na kitengo cha mashariki mwa Orezainoe kiliweza kushambuliwa na mfumo wa makombora ya ndege, Chekhov alisema. Nikupeleke pale kwa ndugu zetu wa Korea Kaskazini. Hii leo Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, amerusha makombora kadhaa kutoka kwenye meli kuelekea bahari ya Manjano, shirika la habari la Yonhap limesema likinukuu jeshi la Korea Kusini. Linasema idadi ya makombora na mwelekeo wao haujaripotiwa. Wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Korea Kusini walisema uzinduzi huo ulianza saa 4 asubuhi. Ilisema inadumisha mkao wa utayari na imeongeza ufuatiliaji kwa shughuli zozote za ziada za Pyongyang, ripoti hiyo ilisema. Nikwambie hivi, Hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.